Shomari, dabi nyingi sana kwenye miguu yako, hii ni nyingine na kwenda kuongezeka. Ni nini faida ya michezo hii mingi, wewe kushiriki michezo hii mingi kwako na kwa timu yako, kabla hujaelezea namna ambavyo wachezaji mmejipanga kwenda kupambana na Young Africans Sports Club kesho?
Ya, kwanza naweza kusema kwamba mimi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mimi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla?
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tumepata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu. Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho unaweza kusema kwamba sija experience kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika michezo hii ni moja kwa moja kuweza kuimagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyofanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri. Kitu cha kwanza umesema kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi, na nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndo tunaliangalia sasa hivi.
Ni mkutano wa kiufundi ambapo makocha na manahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini wanazungumza namna ambavyo timu imejiandaa kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari ambao mpo hapa kwa niaba ya mashabiki wengi wa ligi kuu ya NBC walioko majumbani wakitufuatilia sasa hivi, basi tutaomba muulize maswali yanayohusiana na mchezo wa kesho, na kwa yeyote ambaye anadhani ana swali basi atasogea eneo hili la kulia kwangu hapa, basi ili atakapouliza swali aweze kusikika vema. Na moja kwa moja tunaanza na Simba Sports Club ambao ni wenyeji, na tuko tayari hapa na coach Roberto Oliveira pamoja na Shomari Kapombe. Coach, by the way, do you know that people are calling you Mr. Objective Football?
Yes, important. I change my nickname now is Mr. Robertinho.
Is it okay for you?
Yes, no, it's okay. Mr. Objetivo because I like too much talk about our performance. I have my plan for play well and win. I don't like talk too much about the some points because about that I have objective. Play well and win.
Thank you, Mr. Objective Football, Roberto Oliveira, aka Robertinho.
Yes.
Okay, thank you. Now it's your good time to give us info about the technical preparation of your team ahead of this Kariakoo Derby.
Okay. Have a question?
Yeah, please start by analyzing technical preparation of our team.
Okay, listen. Listen. For me, no, derby is derby. Everything is possible. Okay? It's the first point. In football, don't have, it's not one exactly science. Okay? Everything is possible during 90 minutes. But I respect Our opponent, okay, because we have a good strategy for tomorrow. Every game we have a new history, okay? But I believe too much in our capacity. I believe too much in the quality of the players, and I have good relationships with the players. It's very, very positive for one ready coach. And I have opportunity tomorrow to repeat the same good performance and the winner. It's our objective. If for me, I like too much derby. For me, is don't have stress because I like too much football, stadium full, Maracanã, 200,000 people. I like too much. For me, football is pleasure. It's not stress. About that, I believe too much in our capacity, in my players, in talent of the players, consistency of positive result, and I respect my opponent too. You know, I go repeat again. Football is not one exactly science, but have two words for me is very important. Okay? Personality and confidence for my players, you understand? And tomorrow we have good strategy, okay, new strategy, because one derby, we need respect, we have responsibility. We have responsibility for play one derby. The coach, technical bench, and the players. But if you have a personality, you need to put outside. Confidence is very, very important because have one talent, every team have the talents. But during 90 minutes, you need to show your capacity, your talent. And for me, for my side, I know I have talent. I want to use my talents. The players need to put outside their talent. It's my objective. I have 29 years as a red coach. I have too much white hair. You understand? For me, football is pleasures. Okay? For me, don't have pressure. Have pleasures for play football, for play well. It's my style, you know. I respect every coach. Every coach have their style. My style. I'm a Brazilian coach. Okay? I play football in Brazil national team, the best generation in Brazil. Okay? After that, I work with Romário in Fluminense. I was responsible for bringing Romário after stay outside the national team and was champion with Fluminense. I love too much play football. It's my job, it's my life. For me, don't have pressure. Every game you need to win. Big club need to win every game. Tomorrow, I respect my opponent because have important players, okay? But Simba have important players too. About this point, it's my style, it's my mentality. You know, tomorrow have too much emotions, okay? If you have a possibility, for example, tomorrow maybe have one surprise. Why not? Maybe have a surprise tomorrow. It's my strategy. I cannot talk now about my strategy. But the football is nice. Sometimes I use new players, some new players I can change tomorrow because, for example, my opponent have one strong middle field. For example, I need to stop this guy. You understand? I need to block this guy. It's a new strategy. But what's my objective? Tomorrow, give opportunity for the best player start game during the week. Because don't forget, now, Simba Sports Club, between top 10 in Africa is number 5. Number 5, official information, huh, of CAF. About what? About our performance and the score goal too much. Because it's good example, one good reference for derby tomorrow, you understand? I go use this positive point for tomorrow. Because, my friend, we respect you, okay? But we are here for winning. My objective will be every time, play well, play strong, stop my opponent in middle field. For what? For score goal and win. It's important. We concentrate for prepare One good program for tomorrow, okay? During the week, I repeat, 11 players, okay? He starts every game, but in second half I change in my training, my program, another option. But I don't decide now what's my decision for tomorrow. I wait more one day for decide about this, okay? Second point, my friend, every derby, for working Simba, for working big clubs, you need input in your mind. You work with responsibility because you have fans, you have a name of the club, you have many, many, many responsibility. Is my objective. What's my objective? My friend, respect. If, for example, Kapombe is the best during the week, why not? I go start with him. You understand? For what? Because in football, you need good motivation for winning. You need good motivation